Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Wiki iliyopita siku ya Jumanne, Jaji Donald Greenwood of the New York State Supreme Court, hii ni mahakama kule jiji la New York nchini Marekani, alitoa uamuzi dhidi ya kijana anayeitwa Michael Rotondo. Michael Rotondo ni kijana mwenye umri wa miaka 30 ambaye alishtakiwa na wazazi wake kwenye mahakama katika jiji la New York, baba yake akiitwa Mark Rotondo na mama yake akiitwa Christina Rotondo, wakitaka mahakama ya jiji la New York nchini Marekani kutoa amri ya kumuondoa nyumbani kijana huyu mwenye umri wa miaka 30 kwa sababu hataki kufanya kazi, na wazazi wametumia kila mbinu ya kumwezesha na kumpa notisi ya kutosha kwamba aondoke akajitegemee, ila kijana akawa amegoma. Sasa baada ya jaji kusikiliza hoja za pande zote mbili, Jaji Donald Greenwood akatoa amri ya kumtaka bwana Michael Rotondo kuondoka nyumbani haraka sana na kuwaacha wazazi wake aende akajitegemee. Sasa jambo hili pia limeleta baadhi ya mjadala kwa baadhi ya watu katika taifa letu la Tanzania kutaka kujua vipi kuhusiana na sheria zetu nchini Tanzania. Je, wazazi wanaweza kweli wakaenda mahakamani kutaka mahakama itoe amri ya kumuondoa nyumbani kijana wao ambaye amefikisha umri wa utu uzima? Na je, mahakama inaweza ikatoa amri kama alivyotoa Jaji Donald Greenwood wa mahakama kuu ya jiji la New York? Sasa nieleze kwamba kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, hasa sheria ya mtoto ya mwaka 2009. Sheria ya mtoto ya mwaka 2009 kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza kinatoa maana ya mtoto, a child. Mtoto kinasema ni mtu yoyote yule mwenye umri chini ya miaka 18. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, mtoto ni mtu yoyote mwenye umri wa miaka 18. Tena sheria inasema below the 18 years. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye umri chini ya miaka 18. Kwa hiyo ukishafikisha miaka 18 na siku moja, miaka 18 na wiki moja, wewe sio mtoto, wewe ni mtu mzima. Sasa sheria hii ya mtoto ya mwaka 2009 ndiyo inayoelezea majukumu ya msingi ya mzazi kwa mtoto. Moja ya majukumu ambayo mzazi anayo kwa mtoto wake ni kuhakikisha kwamba anampatia matibabu. Ni wajibu wa mzazi kuhakikisha kwamba mtoto anapata matibabu anapougua, kuhakikisha kwamba mtoto anapata elimu bora, kumpeleka mtoto shule ni jukumu la msingi la mzazi. Lakini kuhakikisha kwamba mtoto anapata mavazi ya staa, kuhakikisha mtoto anapata malezi na makuzi mazuri, kuhakikisha kwamba mtoto anapata sehemu nzuri ya kulala, anapata mahitaji yake yote ya msingi, ni jukumu la msingi la mzazi kwa mtoto wake. Sasa jukumu hili la mzazi la kumpa mtoto elimu, huduma za afya, maisha bora, malezi mazuri na makuzi kwa ujumla linakoma pale mtoto huyu anapokoma kuwa mtoto kwa mujibu wa sheria. Maanake anapokuwa mtu mzima, anapofikisha miaka 18 na kuendelea, huyu ni mtu mzima. Hilo jukumu la msingi la mzazi linaishia hapo. Isipokuwa naomba tuelewane vizuri, jukumu hili yako mazingira ambayo jukumu hili litaendelea na mzazi ataendelea kuwajibika kumlea kijana wake hata kama ameshatoka kwenye umri wa mtoto, lakini yako mazingira ambayo itabidi mzazi aendelee kuwajibika kwa kijana wake hata kama amefikisha umri wa miaka 18. Moja ya mazingira ni ikiwa kijana huyu bado anasoma, yuko shuleni. Maanake ni kwamba labda ameshafika form 6, Yuko chuo kikuu au yuko kwenye vyuo vya ufundi au diploma, mzazi bado ataendelea kuwa na jukumu la msingi la kumhudumia mtoto. Na ni kwa nini mzazi ataendelea kuwa na jukumu la msingi la kumhudumia kijana wake? Ni kwa sababu hajawa na kipato halali kinachomuingizia pesa, bado yuko shuleni, bado anasoma. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kijana huyu ataendelea kumtegemea mzazi wake. Lakini jukumu lingine ama mazingira mengine ambayo mzazi ataendelea kumhudumia mtoto wake ama kijana wake ni pale ambapo kijana huyo ana ulemavu ambao unampelekea kushindwa kufanya kazi halali za kumuingizia kipato. Kwa mfano, unakuta kwa bahati mbaya mtoto amezaliwa na utindio wa ubongo, hawezi, ana ulemavu wa ubongo, tunaita utindio wa ubongo, hawezi kufanya kazi za kuzalisha, yuko tu nyumbani. Jukumu la mzazi, hata kama mtoto huyo amefikisha miaka 18 kwa mujibu wa sheria, amekuwa mtu mzima, ataendelea kumhudumia maisha yake yote. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hili ninaomba vijana wanielewe na wanisikilize vizuri. Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 25 ukisoma yote inatoa na inaelekeza jukumu la msingi la kila raia wa Tanzania kufanya kazi kwa bidii, kufanya kazi zinazompatia kipato halali. Naomba nisisitize hapo, kufanya kazi kwa bidii. Tena katiba inasema kazi ndiyo inaleta heshima na utu wa Mtanzania. Kwa hiyo mtu yoyote yule, kazi ni kipimo cha utu wake, ni kipimo cha heshima yake. Ndivyo katiba inavyosema, na inasema iwe ni kazi halali na inayompatia mtu kipato halali kwa mujibu wa sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwa mujibu wa sheria, kesi ambayo mzazi anaweza akafungua, hii ni kesi ya kawaida ya madai, si kesi ya jinai. Si kesi ya jinai, ni kesi ya kawaida ya madai ambayo anaweza akaifungua ya kutaka sasa mtoto huyu ni mtu mzima, hataki kuondoka nyumbani na hataki kufanya kazi kwa bidii, kujibidisha, kuzalisha, na ni mtu mzima, ana elimu yake, ana nguvu za kuzalisha, lakini amekaa nyumbani. Huyu anakwenda kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni kesi ya kawaida ya madai na ambayo mahakama inaweza ikatoa amri hiyo. Sasa ikiwa mahakama itatoa amri ya kumtaka aondoke alafu akakaidi, huko ni kudharau amri ya mahakama. Tunaita ni contempt of court order. Sasa kudharau amri ya mahakama litabadilika inakuwa ni kosa la jinai na kifungo chake ni jela miezi 6. Kifungo chake ni jela miezi 6. Mtu yeyote yule ambaye anaidharau amri halali ya mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mtu huyu anakuwa ametenda kosa la jinai, kwa sababu amri ya mahakama lazima itekelezwe, na mtu yeyote yule anayekiuka kutekeleza amri ya mahakama, hata kama imetolewa katika mazingira ya kesi za madai, mtu huyu atawajibika kama mkosaji wa kesi za jinai na anaweza akahukumiwa jela kifungo cha miezi 6 kwa kukiuka na kukataa kutii amri halali ya mahakama ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.